Mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea lakini mlalamikaji kwenye hili shauri ambao ni shauri namba 16 la mwaka 2017. Lilikuwa mbele ya majaji watatu, jaji kiongozi wa mbali, lakini pia jaji Kadai pia alikuwepo leo. Shauri limekuja kwa ajili ya kutajwa leo kwa mara ya kwanza. Shauri ya sasa likijikita katika kuangalia mamlaka ya sheria ya tawala za mikoa ambacho kifungu cha 7 na cha 15 vinatoa mamlaka kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kuweza kuwafungia watu ndani kwa muda usiozidi masaa 48. Kwa hiyo tunaangalia uhalali wake wa kikatiba hiyo sheria. Kwa hiyo hatujamtarget mkuu yote wa mkoa au mkuu wa wilaya yote, lakini tunaangalia sheria inayotoa ile fursa inakiuka haki mbalimbali ambazo ni pamoja na haki ya kujieleza, haki ya usawa mbele ya sheria, lakini haki ya kuwa huru na kwenda sehemu mtu yoyote anayoitaka. Kwa hiyo inakuwa inakiukwa kutokana na utekelezaji wa hii sheria. Lakini pia haki ya ulinzi mbele ya sheria kwa mujibu wa ibara ya 29 ibara ndogo ya kwanza, lakini haki ya kujieleza kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya katiba. Lakini pia tunajaribu kuangalia kwamba kwa namna gani mahakama itaangalia sasa ione kama hiyo sheria inafaa kwa wakati huu au haiendani na wakati wa sasa.
Na labda katika shauri hili mpo wangapi na kama hivyo tujue.
Shauri hili inapata support kubwa sana kutoka Tanganyika Law Society, chama cha mawakili kupitia kamati ya katiba na sheria ya Tanganyika Law Society, na tunafanya kazi kwa pamoja kujaribu kuhakikisha kwamba tunarekebisha hii sheria ili ikae sawa. Na leo nimewakilisha na mawakili kadhaa ikiwemo Mpale Mpoki na Daimu, lakini pia na Glory Baltazari ni miongoni mwa mawakili ambao walikuwepo katika kulisimamia hili shauri leo.
Kambole, hii ni kesi ya katiba.
Hii ni kesi ya kikatiba ikiangalia uhalali wa sheria dhidi ya vifungu vya katiba ambavyo nimevieleza hapo awali kwamba kwa namna gani vinakiukwa kutokana na uwepo wa hii sheria. Na mahakama imetoa amri zifuatazo. Kwanza kabisa imesema shauri hili litakuja tena tarehe 19 mwezi huu asubuhi saa 3, lakini pia kwa ajili ya kutajwa na kutoa maelekezo mengine kama yatakuwepo.
4.
Na mwanasheria mkuu wa serikali kuleta utetezi wake, anatakiwa kuleta mpaka kufikia tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa baada hapo ndo tutajua sasa nini kinaendelea baada ya kufikia hiyo hapo hatua.
Petition nayo peke yako au
Mlalamikaji ni mimi peke yangu dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali.
respondent yani AG peke yake?
Mwanasheria mkuu wa serikali kama msimamizi wa sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama sheria ina tatizo kwa mujibu wa ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa wajibu kwa kila mtu kuheshimu sheria. Ibara ndogo ya pili inatoa mtu ambaye anaona kuna haki yote inakiukwa, sheria yote inakiukwa, ana haki ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo ni kutimiza wajibu wa kikatiba kama Mtanzania wa kawaida.
Baada ya kuomba mahakama iweze kuangalia vifungu hivyo kama ni halali au si halali, ni nafuu gani ambazo unaziomba mahakama ikupe?
Kwanza kabisa nafuu ya kwanza ambayo tunaiomba ni kwamba mahakama iangalie hivyo vifungu na itamke bayana kwamba vinakiuka katiba. Sasa kutokana na vitu vitakavyoelezwa ndio itafikia hayo maamuzi, au inaweza ikakubali au ikakataa. Lakini pia tumeomba kwamba gharama kila mtu ajilipie gharama zake, kwa sababu tunaamini hii shauri ni kwa ajili ya Watanzania wote, sio la mtu mmoja mmoja. Lakini pia tumeomba mahakama itoe tamko kwamba hivi vinakiukwa na kuweka muda kwa ajili ya kufanyia marekebisho hivi vifungu. Lakini tumeomba visitumike kabisa baada ya mahakama kutoa maamuzi hayo.
Labda ni msukumo gani ambao umekusukuma hasa kufungua hii kesi, pamoja na kwamba kila raia ana haki ya kulinda sheria, lakini je, kuna msukumo maalum ambao pengine umekusukuma kufungua hili shauri?
Kama Mtanzania wa kawaida na kama msomi wa sheria, na naamini na wajibu huo kikatiba na nina wajibu huo kwa jamii yangu ambayo inanizunguka. Kwa hiyo ni katika kufikiri namna gani ya kutimiza wajibu wako. Kwa hiyo kutimiza wajibu ni sehemu ya haki ya kikatiba, lakini pia jukumu la kikatiba ambao Watanzania wote wanalo. Kwa hiyo huwezi ukasema usubirie nani afanye. Kama unaona kitu ambacho unaweza ukifanya, basi ni vizuri ukakifanya.
Jebra, hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa sana la viongozi wa serikali kutoa maagizo kama hayo, watu wanakamatwa wanawekwa ndani. Je, unadhani hili wazo limekuja baada ya kushuhudia haya yaliyotokea au ni nini hasa?
Nadhani baada ya kuona kwamba tatizo hili limekuwa ni kubwa zaidi na ukamataji umekuwa ni mwingi zaidi, matumizi yake yamekuwa ni mabaya zaidi, bila kujali mipaka, bila kujali sababu, bila kutoa fursa hata mtu kumsikiliza tu, mtu anawekwa ndani. Kwa hiyo nimeona ni vizuri mahakama ikapitia tena kuona kama inaendana na wakati wa sasa.
Kwa majina naitwa Gloria Baltazari, wakili, lakini tuko na mawakili wengine kwenye hii kesi ambayo mteja wetu ni Jebra Kambole akiwa kama mwananchi tu wa kawaida, kwa ajili ya kuangalia sheria ile ya tawala za mikoa na serikali za mitaa Namna gani basi ambayo wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wakati mwingine wanatumia nguvu za ziada zaidi kwa ajili ya kuwaweka watu ndani. Kwenye kile kifungu cha 7 na kifungu cha 15 kwenye sheria hiyo, tunataka kuona kama mahakama itatoa tafsiri gani, kama kinaendana na katiba kwa wakati huu au akiendani na katiba.